Meja Mingange Abdul, kocha wa zamani wa Azam, anatueleza kuhusiana na moja kati ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwakuta, lakini pia baadaye tutakuja hapa kurejea kuchakata yale ambayo ameyazungumza, lakini huyo hapa Meja Mingange akieleza.
Mwalimu Meja Abdul Mingange, hii ni kurasa mwanzo mwisho, na tungelipenda kufahamu kutoka kwako kwamba changamoto kwa makocha wazawa, wewe ukiwa ni mmoja kati yao, iko wapi hasa kwa kuona kwamba sio miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanikiwa sana kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na soka letu kwa ujumla kunako siku za hivi karibuni?
Matatizo yako mengi. Tatizo la kwanza, hatuaminiwi. Viongozi wamejenga imani kwamba local coaches hawaaminiwi. Na kwa nini hawaaminiwi? Hawapewi msaada. Kama mimi niko Songea United kwa mfano, natoa mfano. Nahitaji nipate mipira, nahitaji nipate konzi, nahitaji nipate bibsi, nahitaji nipate jezi, nahitaji nipate viatu, nahitaji nipate matibabu. Alafu kama hivyo vitu havipatikani, hayo mafanikio nayapataje? Mimi niliwahi kuwa Azam. Natolea mfano mimi mwenyewe nimekuwa Azam. Nimekaa miaka miwili kwa kufundisha vijana, lakini wanapoondoka kocha mkubwa wanabaki mimi na ile timu kubwa. Na nikapata bahati 2019 mimi ndio niliwapa nani ubingwa wa FA mimi na Cheche. Watu wengi wakarecommend kwa nini msiwape hata miezi 6 muwaone uwezo wao. Hatukupewa.
Shida ilikuwa ni nini hapo kushindwa kupewa licha ya kuwepo kwa recommendation?
Shida ni kuamini tu, shida ni kuamini tu. Kwa hiyo kwanza hilo tatizo hilo imani. Unajua kuamini mtu hakuhitaji elimu. Nataka nikupe mfano Uingereza. Timu zote kubwa unazozijua Uingereza wanafundisha wazawa. Na sio kwamba Uingereza hawana makocha wakubwa, lakini wanafundisha wazawa, ni kuamini tu. Leo Brazil wanachukua mpaka kocha kutoka nje. Ancelotti yuko kule. Yaani mara nyingi huwa wanaona tukileta kocha wa nje labda tunaweza kubadilisha mtazamo wa timu yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo naliona, makocha wazawa wanafundisha timu ndogo ambazo wachezaji ni wa Tanzania. Na wachezaji wetu wa Tanzania wengi ni wavivu. Vivu unatokana na nini? Unatokana na mambo mengi. Kwamba kwenye klabu yenyewe anacheza malipo ni madogo, chakula hakitoshi. Mimi nimemfundisha Abubakar Sure Boy, nimemfundisha Mudathir hapo, nimemfundisha huyo Sebo nikiwa Azam. Pale hakuna shida ya mshahara, hakuna shida ya posho. Unaelewa?
Ndio.
Lakini walikuwa wajitumi kama wanavyojituma sasa wakiwa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna kocha nini? Mgeni.
Kama nakuelewa vizuri Meja, ni kwamba kuna namna ya kuchukuliana poa hata kwa wachezaji wanaochukulia poa walimu akijua ni mwalimu mzawa.
Sahihi kabisa kwa 100% kwamba ungepata bahati kufika kwenye timu hizi ukaona makocha wanapopata tabu. Nataka nikupe mfano mwingine.
Ndio.
Mimi nilipandisha Mashujaa. Nilipoipandisha Mashujaa